Ah, Neema yangu mrembo.
Oh, Karim, mambo.
Poa kipenzi, umenoga, wapi unatoka?
Naelekea home, nimetoka mjini.
Vipi, umemfanya nini mpenzio?
Kwa nini? Nina masaa sijaonana naye.
Da, jamaa ana wivu balaa.
Wai, sikuelewi bana. Nina haraka, tutazungumzia muda mwingine.
Okay, sawa kipenzi, akizingua nikuoe mimi. Da, mtoto mkali huyu nitampata kweli?
Mama, nahisi Samueli ananidharau na wivu wake unaniumiza sana. Mwanangu, mwanangu, upendo ni zawadi nzuri, lakini lazima ufahamu kuwa mtu anapendwa sio kwa kuumiza wengine. Mama, nitaongea naye kwa subira, lakini siwezi kuvumilia kukataliwa au kuteswa. Sawa binti yangu, nakuombea kwa Mungu. Mungu akusaidie ufanikishe na uwe na amani katika upendo wako, katika mahusiano yako. Pia msisahau kumuomba Mungu. Mungu ndo anaweza kuwasaidia nyie mkawa na amani. Ujana siku hizi ni maji ya moto binti yangu. Kwa hiyo mkiendelea kuzozana hivyo, mwisho siku mtaachana, naye atachukua binti mwingine na wewe utachukua kijana mwingine. Hivyo pia utakuwa unaharibu sifa zako hapa kijijini. Samueli, nimekuambia mara nyingi kwa wivu wako unanikosesha amani. Nataka tuzungumze kwa moyo mmoja.
Sijui ni jinsi gani nitakwambia. Mara nyingi napata huzuni nikikuona unacheka na watu wengine.
Najua, lakini sio kila mtu ana nia mbaya. Wewe unaniamini, sivyo?
Ndiyo, nakupenda sana kipenzi changu, lakini moyo wangu unasumbuka sana.
Hiyo ni changamoto yetu wote, lakini lazima tujifunze kuaminiana, sio kuumizana. Rehema, nadhani huu ndio mwanzo mzuri wa kufanikisha mambo. Sema Samuel anaonekana mnyonge kidogo, anaweza kubadilika.
Mungu wangu. Hivi wewe na huyo Samueli au unamtaka? Hebu ndugu yangu niambie kweli, unamtaka? Nijue tu mambo kujifanya unataka kumsaidia Neema kwa Samueli, ya wewe yakuhusu wewe, eh? Yanakuhusu? Wewe sikiza, mimi udugu wako mwenyewe Samueli mwenyewe namtaka. Mambo kunisema mimi nimsaidie Neema, huu nikome shuga yangu, nikome kabisa, nikome. Namtaka Samueli tena namtaka sana.
Rehema, acha hizo bana, mimi mwenyewe nakupenda.
Wewe tena nitue babu we, nitue kabisa, sitaki hizo nuksi. Mtu mwenye huna pesa, huna sura, huna chochote, hujui kuvaa, hujui unitake mimi. We koma bwana, wanataka wenye pesa bwana. Ah!
Mimi naondoka zangu jamani, kwaherini.
Haya sasa kipenzi, inabidi nirudi nyumbani. Naona kama muda umeenda kidogo. Nitakupigia, tutawasiliana zaidi. Sina tatizo na Juma, tunacheka tu, lakini huu wivu wa Samueli nahisi kama utanifanya nikose amani kabisa. Sijui ananipenda, sielewi hata jamani, jamani. Hatimaye nimekuona shoga yangu, sio kwa hizi stress nilizokuwa nazo. Vipi, tunaweza tukaongea au upo busy bado? Maana nakuona una vikazi vikazi vya kutengenezea maua mwenyewe. Usijali, mimi nipo, hivi vikazi naweza kuvimalizia hata baadaye. Vipi kwanza wapenzi wazima? Maana shoga yangu. Sio kwa mtu kushika kinara we na Samuel na hawaji vingine. Achana nao bwana, sikia. Hivi Hadija, hebu niambie kwanza ukweli. Hizi hadithi ni za kweli au ni uongo? Maana kuna vihadithi na visikia visikia na wewe ndo shoga yangu, wewe ndo unavitambua. Shoga yangu, najua si rahisi kuamini, lakini watu wameanza kuzungumza kuhusu wewe na Juma. Sio Juma tu, na Karim pia. Wana wivu na wanatafuta shida, sijui nini, yani sijui wana shida gani na wewe. Nini vile? Hapana, Juma ni rafiki yangu tu. Samuel akisikia haya ataweza kuyaamini kabisa. Afu kuhusu Karim, sio sema kitu, lakini ni kijana mzuri, mtanashati, lakini hapana, sio mambo yangu hayo tena. Nimeamua kuwa na Samuel na nitabaki na Samuel.
Hivi yule si Neema kweli?
Hatimaye namuona akupenda yule. Ile sigara la Karim kweli?
Sema bora aje hata nisindikize nyumbani, nimechoka kutembea mwenyewe.
Ah, mrembo, kila siku mpya.
Acha bwana, kwa urembo gani tena Karimu? Em niache bwana. Em nipeleke nyumbani kwanza, nimechoka.
Hivi unajua Neema, mimi niko serious nawe, nataka nikuweke ndani.
Ah, Karimu bwana, em acha zako bwana. Ah, wewe si unajua mimi nipo na Samueli, nipo na rafiki yako.
Kuwa na mimi, mwanamke mrembo kama wewe, nitakupa kile unachohitaji kwenye hii dunia.
Acha basi Karimu. Kweli kila ninachotaka utaweza kunipatia? Sema una pesa, mwanaume mzuri kweli, lakini niko na rafiki yako, mimi naogopa.
Usiogope mrembo, kuwa na Karimu sio sababu ya kuwa na mimi, maana hata Karimu mwenyewe huwa anakuchiti na Rehema.
Basi sawa, nakupenda pia, ila naomba Samueli asijue kuhusu hili. Liwe jambo kati yangu mimi tu na wewe.
Kwa hilo usijali kipenzi. Vipi, si ushafika nyumbani?
Haya sawa, shakuwepo mbele, shafika. Vipi, tutawasiliana. Kumbuka ahadi yako, usimwambie Samueli.
Oh mrembo, hatimaye tumekutana tena za masiku.
Wow, Mr. Handsome, unazidi kuwa mzuri kila siku, akiwa unavutia dada wengi. Na Neema na Bahati, lakini nao natamani siku hiyo bahati ya kwangu, au vipi?
Ndo haitawezekana kipenzi, kwa sababu ndo hivyo nina rafiki yako kwa sasa.
Kipenzi, emsikiliza kwanza, nitazame, mbona nimeumbika eh? Nina sauti, nina jicho, nina sura, pia nafaa kuwa mke. Mi nakupenda eh? Na siwezi kuvumilia kutazama wewe na Neema kila wakati. Naumia kwa sababu nakupenda, nakupenda mapenzi ya dhati eh? Neema mbona ni mwanamke mcharuko, hakustahili, hakufai, atakuja kuumiza. Na jinsi ninavyokujua una wivu, unafaa kuwa na mimi hapa.